Naam, bwana, moja kati ya stori ambayo imekuwa ikitrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii katika wiki hii hapa ilikuwa ni stori ya kijana nazungumzia kijana Ibra kutoka pale Konde Gang, na kuhusu binti ambaye inasemekana kwamba alipata mtoto na Ibra TZ ama Ibra Chinga kutoka pale Konde Gang. Lakini pia vile vile moja kati ya stori kubwa ambayo imemake headline sana katika mitandao ya kijamii, nazungumzia mtandao ule wa Instagram, ni stori ya jamaa ambaye ametoka jijini Mbeya kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kumletea zawadi mtu mzima Konde Boy Harmonize, zawadi ya mbuzi dume. Bwana, nilikuwekea update nyuma ikienda kuonesha wazi kabisa kwamba huyu jamaa ametoka jijini Mbeya na kuja katika jiji hili la Dar es Salaam na hataki kuonana na mtu yoyote zaidi ya Konde Boy. Yaani jamaa amefunga safari, amepanda kwenye lori na mpaka amekuja katika jiji hili la Dar es Salaam kwa ajili tu ya Harmonize na kwa ajili tu ya kumpatia zawadi ya mbuzi dume mtu mzima Konde Boy. Mbona sasa siku hii ya leo kuna kitu ambacho ni kipya kabisa ambacho kimetoka kwa huyu jamaa ambaye ametoka jijini Mbeya na kuja katika jiji hili la Dar es Salaam kwa ajili ya Harmonize. Mambo ni moto kweli kweli, na hii ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba Konde Boy amekuwa na vitu vya kitofauti, ndio maana amekuwa akipata watu tofauti tofauti wa kumsapoti katika mziki wake huu wa Bongo Flava. Nikwambie tu kwamba huyu jamaa bwana inasemekana kwamba ametoka jijini Mbeya na amepanda lori la mkaa. Nazungumzia gari ambalo alikuwa akidandia tu, yani bila kulipa nauli, yani amepanda lori la mkaa ambalo ni gari la msaada kutoka jijini Mbeya mpaka jiji hili la Dar es Salaam, jiji hili la Amos Makalla, na lengo lilikuwa ni moja tu, kuonana na mtu mzima Konde Boy na kumpatia zawadi ya mbuzi dume. Lakini lengo kubwa la jamaa huyu lilikuwa ni kumpa zawadi Konde Boy, lakini kuelezea ni nini ambacho kimemfanya mpaka ampe zawadi ya mbuzi dume mtu mzima Harmonize katika wiki hii. Lakini siku ya leo bwana, baada ya kukutana na mtu mzima Konde Boy, amefunguka mambo mengi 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 mno, na huyu jamaa amefunguka kwa nini amemletea zawadi ya mbuzi mtu mzima Konde Boy, na ni kwa nini amemchagua Harmonize kwa kumpa zawadi hii ya mbuzi kutoka jijini Mbeya mpaka jiji hili la Dar es Salaam. Ukweli ni kwamba jamaa amefunguka na kusema kwamba mziki anaofanya Harmonize ni mziki wa international, hivyo basi ana kila sababu ya kumpatia mtu mzima Harmonize zawadi, kwa sababu ni mziki ambao amekuwa akiupenda na ni mziki ambao amekuwa akifuatilia mwanzo mwisho kutoka upande ule wa Harmonize. Sasa bwana, nikupe story fupi ya huyu jamaa ambaye ametoka Mbeya kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuonana na mtu mzima Harmonize na kumpatia zawadi ya mbuzi. Inasemekana kwamba jamaa huyu alilala kituo cha Moroko, na kwa wakazi wa Dar es Salaam watakuwa wanafahamu nini nazungumzia, kituo kile cha Moroko. Jamaa huyu ndio alipofikia na kuweza kulala pale takriban siku tatu, na aliweza kulala pale kwa sababu makazi ya huku Dar es Salaam hajazoea, na pia vile ana sehemu maalum ya kupumzisha mwili wake pamoja na akili yake. Basi alitumia kituo cha basi cha Moroko kuwa ni makazi yake ya muda mfupi, ili mradi tu aweze kuonana na mtu mzima Konde Boy na mambo mengine yaweze kuendelea na kumpatia zawadi yake ya mbuzi. Sasa siku hii ya leo bwana, jamaa ameweza kuona rasmi kabisa na mtu mzima Konde Boy katika mitaa ya Salasala. Bwana, wakazi wa Moroko wamemtoa jamaa yule pale Moroko na kumpeleka moja kwa moja anapoishi mtu mzima Konde Boy, nazungumzia mitaa ile ya Salasala. Lakini jambo ambalo lilifanyika ni kwamba ni jambo la busara, ni kumtoa Moroko na kumpeleka mpaka serikali za mitaa za maeneo yale ya Salasala, ili mradi tu aweze kutoa ufafanuzi mzuri kwa nini ametoka Mbeya mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya Harmonize na kwa nini ana sehemu maalum ya kufikia ama kupumzisha mwili wake. Sasa walimwengu wamekuwa na umoyo wa huruma na kuweza kumtoa pale Moroko alipokuwa akilala na kumpeleka ofisi za serikali za mtaa ya Salasala kule anapoishi mtu mzima Harmonize, ili mradi tu shughuli zingine na taratibu zingine za kiserikali ziweze kufanyika.
Sasa bwana, mtu mzima Harmonize alipigiwa simu na kiongozi wa serikali mitaa, ama namzungumzia mwenyekiti wa serikali ya mtaa katika mtaa ule anaoishi mtu mzima Konde Boy, nazungumzia mtaa ule wa Salasala. Ni issue iko ndogo tu kwamba Harmonize alipigiwa simu na kiongozi ama mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Salasala, na akaambia kwamba kuna mgeni wako katika ofisi hizi za serikali, hivyo basi unatakiwa uweze kufika katika serikali za mitaa na uweze kukutana na mgeni wako na uweze kukuta nini ambacho amekuandalia mgeni wako huyu hapa serikali za mitaa. Sasa baada ya kufika pale, mtu mzima Harmonize kama ndio kuona hapo katika picha hizo, ni picha ambayo inaonyesha uwazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy yuko na jamaa na yuko na kiongozi ama mwenyekiti wa serikali za mitaa katika kitongoji kile cha Salasala. Hivyo basi mtu mzima Konde Boy bwana ameshakutana na jamaa huyo na kuweza kumuuliza nini ambacho unataka nikufanyie ili mradi maisha yako yakawe sawa kabisa katika jiji lile la Mbeya. Tukumbuke wazi kabisa kwamba mtu mzima Konde Boy watu tofauti tofauti wamekuwa wakimfanyia vitu tofauti tofauti ili mradi tu kumuonesha kwamba mapenzi ya mziki wa Harmonize yamekuwa ni makubwa kabisa katika jiji hili la Dar es Salaam na katika nchi hii nzima ya Tanzania. Tunakumbuka wazi kabisa kwamba kuna jamaa alishatoa tattoo ya Harmonize na taswira ya tembo katika mgongo wake, lakini pia vile vile kuna jamaa mwingine aliweza kupiga picha ya mbao inamhusu Kajala na kumhusu mtu mzima Harmonize. Lakini pia vile vile tuna wazi kabisa kwamba Shalobalo wa Instagram ameweza kuweka bango kubwa katika duka lake la Shalobalo Outfit mitaa ile ya Magomeni. Yote hii ni kwa ajili ya kuonyesha show love kwa ajili ya Harmonize na pia vile vile kusupport mziki anaofanya mtu mzima Harmonize. Bwana Konde Boy, tusubiri tuone nini ambacho atakifanya kwa jamaa huyu hapa ambaye ametoka Mbeya na kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kumletea mbuzi dume kwa ajili ya mtu mzima Harmonize, Konde Boy Bakhresa. Bwana Konde Boy bwana, inaonyesha wazi kabisa kwamba watu wengi wamekuwa wakipenda kile kitu ambacho anakifanya, na ndio maana wakimpa sapoti kubwa mtu mzima Konde Boy katika mziki huu wa Bongo Flava katika nchi ya Tanzania. Bwana, tusubiri tuone nini ambacho mtu mzima Konde Boy atakifanya kwa upande mzima wa jamaa huyu hapa baada ya kugewa zawadi ya mbuzi dume. Mbuzi dume na kufanya maandalizi ya kwa ajili ya makazi ya huyu jamaa kutoka pale Mbeya na kuja pale Dar es Salaam, ukizingatia kwamba jamaa huyu ana mahali maalum pa kupumzisha mwili wake katika jiji hili la Dar es Salaam. Hivyo basi tusubiri tuone nini ambacho kitatokea katika jamaa huyu na upande mzima wa Konde Boy. Je, atapatiwa mahala pa kupumzisha mwili wake ama itakuwaje, ama atagewa nauli aweze kurudi Mbeya? Na pia vile vile nini ambacho kitaendelea kuhusu jamaa huyu na mtu mzima Harmonize baada ya kugewa zawadi hiyo ya mbuzi dume katika jiji hili la Dar es Salaam. Bwana, mimi yangu ni ameishia hapo. Hivyo basi cha msingi ni wewe kutoa maoni yako kuhusu swala hili, unazungumziaje, na pia vile vile make sure subscribe kwa ajili ya updates.